Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndio pale ambapo watu walikuwa na njaa, wale wanafunzi wa Yesu alikuwa anawahubiria. Sasa ikachukua siku nyingi, wakawa wako na njaa, lakini pakawa na kijana mmoja ambaye alikuwa na mikate ngapi? Mikate mitano na samaki ngapi?
Amen.
Samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikapelekwa kwa Yesu. Hiyo si sadaka. Haleluya. Hiyo si sadaka.
Sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sacrifice.
Amen.
Hiyo ndio ile inaitwa sacrifice. Maana huyu kijana angeamua akule peke yake, angeshiba yeye peke yake, lakini kwa ajili ya wengine alisacrifice. So kwa ufalme wa Mungu unapotoa sacrifice huwa inaokoa wengine.
Amen.
Hiyo ni principle ya mbingu, hata watu wapinge, that is the truth of the matter. Kwa wale watu wanaotoa sacrifice huwa inapeana uhai kwa wengine. Maana huyu huu mkate angeukula ungempatia yeye nguvu na uhai, lakini kwa kuwa akavipeleka kwa Yesu vikawa ni sacrifice, ili kwa ajili ya kile chakula kingempa yeye uhai, kikapeana wengine pia uhai. Wapendwa, tusikuwe wachoyo mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So kama huyu alitoa chakula na kikabariki wengine kwa kushukuriwa na Yesu, inakuwa vipi sasa wakati mimi na wewe tunajitoa kwa Mungu? Huoni sio familia yako tu itafunguliwa, bali hata mataifa yatafunguliwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mbali na mkate tu tunapata kuona kuna kitu kimefanyika hapo. Wakati tunajitoa kwa moyo bila uchoyo, kuna wengine tunalinda maisha yao, kuna wengine tunawapatia uhai, kuna wengine tunawashikilia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
But now the main point is kushukuru. Yesu alipopelekewa hii mikate aliichukua na akashukuru, na aliposhukuru tunapata kuona iligawanyika, wakala mpaka wakabakisha.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leta huo mkate hapa. Akagawanya mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kila mmoja aokote mwili wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu, ninaomba ukapatie mkate huu nguvu zako na uhai wako, ukapeane na ongezeko. Sio mkate tuliokula, bali tumekula neema ya ongezeko.
Yes.
Hatutapungukiwa na afya, hatutapungukiwa na nguvu mishipani, hatutapungukiwa na vyakula manyumbani, na hatutapungukiwa na maarifa na mawazo ya kutengeneza utajiri na fedha.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa jina lako Yesu tumebariki, amen. Amen. Kila mmoja okote.